Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Zahanati ya serikali ya Kambangwa iliyopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam inahudumia zaidi ya wagonjwa 150 kwa siku, huku ikielezwa kwamba ina madaktari watatu tu, jambo linalosababisha wagonjwa wengi wanaofika katika zahanati hiyo kuchelewa kupata huduma. Mganga mfawidhi wa zahanati ya Kambangwa, Daktari Octavian Asei, amesema changamoto nyingine inayokabili zahanati hiyo ni uchache wa majengo, jambo linalosababisha baadhi ya wagonjwa kukosa hata eneo la kupumzika wakati wakisubiri kupata huduma za matibabu.
Mwananyamala hospitali sasa hivi imepandishwa hadhi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo mgonjwa ili aweze kuingia mle ndani ni lazima apitie kwanza zahanati ya Kambangwa au hospitali nyingine za pembeni, na ionekane kwamba amehudumiwa, ile shida yake ikashindikana kutatuliwa, inabidi aingie humo ndani. Wagonjwa wanatoka kwenye mitaa 7 ya kata ya Mwananyamala, lakini wengine wanatoka hata kata zingine mpaka Manzese, Ubungo, Kimara, kwa sababu akipewa rufaa kutoka labda Kimara au Bunju, ina maana kwamba akifika Mwananyamala ndani anaambiwa kwanza aje hapa Kambangwa, halafu tuone kwamba ile shida yake kama inamwezesha kuingia mle ndani au inaweza kumalizika tu huku pembeni.
Nashauri kama serikali ingekuwa inaweza ingetusaidia tupate sehemu ambayo ni eneo ni kubwa kidogo, maana watu huku ni wengi na huduma ni kama hivyo na legalega, mvua inanyesha, lakini sehemu hata kusema kwamba ukae na mtoto inakupo ndogo, madaktari pia ni wachache vile vile.
Sababu kama hivi tumekuja tangu saa 3 tuko hapa, watoto wanaumwa, madaktari wadogo, watoto kama hivi wanaugulia homa kali. Tangu saa 3 mpaka saa hizi bado hatujaondoka. Na ninavyokuambia hata huduma yenyewe nimepata tu vipimo, bado kwa daktari sijaingia kwenda kuchukua majibu.
Tuendelee na Kurasa. Barabara inayozitenganisha kata ya Tandale kwa Mkunduge na ile ya Mwananyamala kwa Manjunju leo imeshindwa kupitika kwa magari kufuatia kujaa maji, huku waenda kwa miguu waliokuwa wakipita katika barabara hiyo wakionekana kupita kwa shida kutokana na mvua zilizonyesha hii leo katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Omar Kajo akiwa na wananchi wake amesema licha ya kuiambia serikali kero kubwa na ya mara kwa mara iliyopo katika barabara hiyo, lakini hakuna jitihada zinazofanywa za kutatua kadhia hiyo, na kuongeza kwamba kama mvua zitaendelea kunyesha maji yataingia kwenye makazi ya watu.
Yaani bado hii hali kwa siku ya leo, bado hii hali. Hii barabara haipitiki na muda mrefu, hata kama maji hamna, malimbu yamekuwa makubwa sana. Sio kwa sababu haipitiki kwa maji, hii barabara ninaunganisha hospitali ya Mwananyamala, watu wanajifungulia kwenye barabara hii, tunakuja tunaamshwa usiku tuwasaidie wazazi hapa. Watu wengine bajaji kiumba anadondoka, mapikipiki anadondoka, anapita mitaa kwa watu. Tunaiomba serikali, tushaiomba sana kuhusiana na barabara hii. Viongozi wa serikali walikuja kutembelea mkoa, walivyokuja kutembelea ulipita hapa ukaona kabisa hii barabara. Tulijitahidi waje waiangalie, lakini bado mpaka leo tunaona tunazidi kuendelea. Tunaikumbusha serikali, hii barabara ni muhimu sana.
Barabara kwa kweli bwana inakuwa ni kero sana hii. Mvua kidogo kama hivi unaona imejaa maji kibao, ndugu yangu kupita mtihani.
Na mvua inapoendelea haya maji yanakuwaje?
Maji yanakuwa yanazidi mpaka yanaingia ndani ya nyumba. Nyumba ya watu inaingia maji mzee, sikufichi.
Kwa hiyo mnachukua jitihada gani sasa?
Hatuna jinsi, tumechagua viongozi, viongozi hawana shughuli kufanya, basi wapo hapo tu.
Kwa hii hali inajirudia mara nyingi sana. Kila mvua itakaponyesha lazima hali itokee. Na maji huwa yanatokea sehemu kama nne, yanatokea pale, yanatokea na hapa na pale mbele hivi. Na ikijia hapa hata kama mama mjamzito anakuja hivi, hawezi kuvuka sababu hii tunategemea mkiwa ma shortcut ya kutokea Mwananyamala hospitali. Kutokea msiba jirani hapa hawezi kuja kuchukua mwili uende ukapeleke kwa hifadhi, kutokana na maji na kumejaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo leo imezindua kituo kipya na cha kisasa cha huduma kwa wateja, kikiwa ni cha kwanza hapa nchini ambacho kinalenga kutoa huduma bora zaidi na pia kitaongeza ufanisi katika utendaji kazi za mawasiliano kwa wateja wa Tigo. Mkurugenzi mkuu wa Tigo Bwana Diego Guterres akizindua kituo hicho amesema uwekezaji huo unaashiria kufanya kazi zaidi katika mabadiliko ya teknolojia ya mawasiliano ambayo kwa sasa yameonekana kukua zaidi duniani.
Through this great investment, we wish to ensure our customers and other stakeholders that we are keen on growing and diversifying various channels through which we interact with our customers. Our business partners and individual customers can now look forward to receiving the most advanced customer care service available in this country.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.